Kwa nawashukuru sana kwa kufika kujihimu kwa wingi, asanteni sana. Ziara hii ni moja ya ziara zangu ninazofanya. Safarini nilipangia mikutano 35, nikasema na Ilogero iwemo. Tangu nifike hapa ni kama miaka 4 au 3 na zaidi, muda mrefu, sababu ya ukubwa wa eneo kama nilivyosema. Kwa nikasema Ilogero iwemo, na nashukuru kwamba nimeweza kufika. Namshukuru Mungu kwa afya na kutujalia uhai. Niko hapa nikiwa nimetokea bungeni kama alivyosema katibu na mheshimiwa diwani wa kata. Tulikuwa na mkutano wa bunge ambao umechukua miezi 4, tangu mwezi wa 3, mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Bunge refu la bajeti, tukazungumza mambo mengi, mipango ya serikali, tukatenga fedha kwenda kwenye maidara mbalimbali, mawizara mbalimbali, kwenda kwenye mikoa yetu hii hadi vijijini. Sasa niwaambie tu kwamba katika bunge hili la mwezi wa 3 mpaka wa 6, bunge la bajeti, tulipitisha bajeti za jumla ya shilingi trilioni 49. Nafahamu trilioni. Trilioni ni pesa nyingi sana. Imegawiwa kwenye wizara hizo za kilimo, wizara za maji, wizara za afya, elimu, uchukuzi na ujenzi, wizara zote nchi nzima na mikoa na wilaya, kila mahali zimefika, zimekwenda. Sasa maana yake nini? Kwamba tunapogawa hizi fedha ni kwamba maisha yanaendelea kwenye vijiji huku, maisha yanaendelea. Mnapoona BUWASA wako hapa au RUWASA, ni watu wa kuhudumia maji. Hii ndio bajeti ya kuwasaidia kazi hizo ziendelee. Unapoona afisa elimu yuko hapa, shule hizi ziendelee kunawiri, walimu walipwe, shule mpya zijengwe, vyuo viboreshwe mashuleni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zitaendelea kama kawaida. Afya, zahanati zitaendelea kujengwa na kuhudumiwa, waganga waajiriwe ili shughuli ziendelee. Tunadai umeme vijijini. Yuko REA hapa, mtu wa REA, unakujaje umeme bila fedha? Ndio fedha hizi kupeleka umeme vijijini chini ya mpango wa TANESCO na mpango wa REA. Tunadai maji vijijini, maji yaingie mpaka nyumba za watu kwa kutumia mipango hiyo ya serikali na huduma nyingine. Unaposema kuna shida nimepata kuna jambazi kaja nyumbani kwangu, unakwenda polisi, polisi umlipi, analipa na nani? Na serikali ipo, wanajeshi wapo, mambo yanakwenda, nchi inaendelea kutulia, kuwa na amani. Kwa hiyo baada ya kugawa hizo fedha ambazo nimezisema, basi shughuli zitaendelea kusimamiwa na kutekelezwa kwa ufasaha na vizuri zaidi. Hiyo ndiyo ilifanyika jambo kubwa kwenye bunge la bajeti la mwezi wa 3 mpaka wa 6. Na mengine madogo madogo yalikuwa yanachomekwa chomekwa, mswada wa sheria ule pale au hivi, lakini kubwa ilikuwa ni bajeti ya serikali ya mwaka 2024 25, mwaka kesho mpaka mwezi wa 6 mwishoni.